Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri. Tunakutana tena Fety Media baada ya kupokea mwaka mpya wa 2025. We are here to celebrate, we are here to say thank you God kwa kutuvusha, tuko wazima na afya tele kabisa. As always, humu ndani siwagi peke yangu, niko na mwenzangu atakwenda kujitambulisha anaitwa nani. Baada ya hapo, tutakwenda moja kwa moja kwenye ile jambo ambalo limetuleta hapa siku ya leo kutukutanisha na mashabiki zetu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, lakini pia ni furaha kubwa kuona pia mko pamoja na sisi, mmevuka salama. Tuendelee kuomba Mungu aendelee kuwabariki na kuwafanya muwe watu wenye furaha siku zote. Ndugu yangu, unaitwa nani? Pia kama kuna lolote ile la kushare au la kuwapongeza au la kushukuru, unaweza ukazungumza na wadau wetu wa Fety Media.
Mimi naitwa JR Astini. Pia jambo la kuwashauri ni kwamba waendelee kusubscribe kwa sababu familia inazidi kuwa kubwa. Afu watakuwa wanajipatia vitu kwa uharaka zaidi, kwa uwepesi pindi ambapo watakuwa wamesubscribe na kubonyeza alama ya kengele au notification. Pia niwapongeze kwa wale wote waliofanikiwa kuvuka mwaka. Tuendelee kumwomba Mungu aendelee kutupa miaka mingi sana kwa sababu watakuwa wanajipatia habari mbalimbali pia hapa hapa ndani ya Fety Media wakisubscribe. Ya, na kwa wale ambao ndugu zetu wametutoka, tuwaombee walale mahali pema.
Sawa sawa, ni vyema kabisa kuwa na ninyi hapa, lakini nikuchoshe sana kupa stori nyingi, lakini kubwa kuliko ambayo tumehususia kwa siku ya leo ni ile bifu kubwa ambayo ilikuwa imetokea nchini Kenya baada ya show kubwa au tamasha kubwa ambayo ilikuwa imeandaliwa huko Kenya, na most of Tanzanian artists walikuwepo wako huko na katika jukwaa hilo, lakini kulitokea vurugu mechi, vurugu fulani hivi kati ya Wakenya au msanii wa Kenya Willy Paul, kuogopa bwana, kwa nini Diamond apande kwanza then nije nipande mimi? Kwa wasiwasi mkubwa ulikuwa kwamba akipanda Diamond mimi sitokuwa na ile hamsha hamsha, kwa wacha nianze mimi then atafuata Diamond Platnumz apate kumaliza hivi, apate kumaliza au yeye ndo awe ya mwisho.
Diamond, ratiba ilipanga kwamba anaanza Willy Paul, ila Diamond na management yake ikataka kwamba aanze Diamond, Willy Paul ndo apate kumaliza. Lakini pia kwa upande mwingine ukiangalia Willy Paul alikuwa sahihi kwa sababu yeye anajijua yeye ni msanii mdogo, anapaswa aanze kwa sababu msanii mkubwa akishaanza afu msanii mdogo akija kuperform hapo hamna tena mashabiki ambao wataobaki, kwa sababu mashabiki wengi walimfuata Diamond. Kwa hiyo Diamond hakupaswa kumkazia kwa nani, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameonyesha tu yeye ni heshima kubwa, kwa sababu huyu ni mkubwa. Akipanda yeye ina maana anashuka na mashabiki. Bora nianze mimi, huyu msanii mkubwa wao wa mwisho, ushaona. Kwa hiyo ndo shida ilianzia hapo. Willy Paul kwa upande wake alikuwa sahihi, sio kwamba sidhani kama alikuwa amekosea, kwa sababu aliangalia kabisa huyu Simba ni msanii mkubwa na watu wengi 100% wamemfuata yeye hapo, ushaona. Akianza yeye hapa hamna tena show tena. Yeah.
Lakini pia kwa hatua ambayo alikuwa amefikia sasa baada ya mizozano hapa na pale mpaka wasanii wengine kususia show na vitu vingine kama hivyo hapo, unadhani ilikuwa sahihi kwa yeye kuendelea kuattack pia artist wengine? Kwa sababu tunaona ugomvi wako hakuishia tu kwa Diamond Platnumz, ikaja mpaka kwa msanii wetu huyu Rayvanny, naye akawa kuna ngoma ambayo alikuwa amefanya pamoja ikaplayiwa, then akawa na diss like mtoleni huo upuuzi. Na ukizungumzia ile ngoma ni ngoma kubwa ambayo ikamfanya Willy Paul azidi kumuunderstand zaidi kwamba okay, kumbe kuna artist ambaye anaitwa Willy Paul kwenye upande fulani wa huku kwetu. Kama unajua kwetu sisi tunafuatia sana muziki, tunapenda sana muziki. Huoni alikuwa yuko makosa kwa yeye kuwajumuisha na wasanii wengine tena kutoka Tanzania?
Kwa pale ndo alikuwa amekosea, ila mimi naimani siwezi kuwa ni hasira, ushaona. Kwamba alikuwa na hasira, yani kwa akajumlisha nchi nzima, ushaona.
Ndio.
Hizo ni hasira kwamba wasanii wa Bongo wanapewa nafasi kubwa sana si nini hivyo, ila lakini kwa pale alikuwa amekosea kwa sababu Rayvanny alifanya naye nyimbo ni kama tu support, angataja kufanya naye nani collab, na maana Watanzania wengi wangekuwa hawamjui Willy Paul wala nini, kwa sababu wengi sana tumeanza kumjua kupitia zile nyimbo. Kuna nyimbo anaimba na nani, kuna ile nyimbo na Rayvanny, ni nyimbo ambazo zimemfanya yeye akafahamika sana kwa Tanzania, hata kama anakuwa anasikia. Zamani hata mwenyewe alikuwa simjui, baada ya kufanya collab na wasanii wa Bongo ndo tukaanza kumfahamu. Kwa asilimia 90 ya watu wa Tanzania wamemfahamu kupitia nyimbo ambazo amefanya na wasanii wa Bongo. 10% ndio wamemfahamu labda kutokana ni msanii wa Kenya.
Ukija Kiafrika, upande wa East Africa, artist ambao tunashikilia bendera ya kuipeperusha East Africa kwa ukubwa ni wa Tanzania, ambaye most Diamond mkosi pale katika top.
Unamkuta Diamond ndiye anafuata wasanii wengine kutoka East Africa. Nadhani yeye kitendo hichi cha kunyenyesha kingine ilikuwa ni kushusha ile kuonekana kama Tanzania nyie kila kitu mnajua nyie, so that's why akaamua avimbe kwa sababu yuko nchini kwake.
Yule alikuwa anatafuta kiki, lakini ametafuta pia kitu cha kwanza alikuwa yupo sahihi, ila akaamua kutumia hiyo ili kiki, ushaona, baada ya kuona kitu kimekubalika.
Akikuze.
Lakini kwa upande mwingine anakosea kwa sababu hao ni wasanii ambao watakuja kufanya nao ngoma ama watakuja,
Pengine hana plan hiyo, ndio maana alikuwa yuko very comfortable.
lakini moja ni nguvu, utengano ni udhaifu, siku zote inakuwa hivyo, na unapozidi kufanya collab ndio muziki unazidi kukua. Naona muziki wa Willy Paul umekua kutokana na amefanya collab na Rayvanny. Kwa hata show huko atazipata show kibao, alikuwa anazipata na kuja huko anapiga show nini fresh, lakini watu walikuwa nani ugomvi. Yeye hapo alikuwa ni tu kumcheki labda Diamond basi, hata siku nyingine iwe 1 2 3. Yeye ilikuwa ni show ya kupiga tu na kusema, kwa sababu yeye amelipwa hela, ushaona. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ilifaa sana kuwa katika jambo liwe kwa ukubwa na kuanza kubishana bishana na kina Diamond siku mpaka Diamond akajibu, ina maana ni kitu ambacho kilimuumiza sana.
Ndio. Kwa upande fulani wa Rayvanny tulimwona yuko kimya baada ya show kutokea, hakujibu chochote kile. Mwisho wa siku akawa tu anaweka ma story like ameumia na hajapendezwa na kile kitu. But this time around tupata kuona miongoni mwa post ambayo inazagaa au inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, ikimuonyesha msanii huyo Rayvanny kama anarudi na kuendeleza ile bifu ambayo Willy Paul alikuwa ameianzisha, which is kumdharau Rayvanny na collab ile ambayo ilikuwa imemtambulisha kwa kubwa sana ndugu yetu Willy Paul Afrika hii, kwa sababu kuzungumzia muziki ambao anafanya vizuri East Africa, basi huwezi ukaacha kuzungumzia muziki wa Tanzania. Rayvanny naye amerudi na kujibu mapigo. Wanzani tunaupeleka kabisa muziki wetu kama sisi wa Afrika ya Mashariki kwa hizi vitu ambavyo zinaendelea hapa.
Muziki wa Tanzania unazidi kukua, japokuwa
I'm talking about East Africa music. Tunaupeleka kwa sababu wenzetu West Side wao wako na umoja, unakuta Ghana, unakuta Nigeria, watu wanaenda kutambulika kule kwa ukubwa kwamba watu wa West Africa achana nao kabisa. So what about us, these people kutoka huku East Africa, tunapeleka wapi muziki wetu?
ndio maana nasema muziki wa Tanzania ni mkubwa, japokuwa Watanzania walihitaji na wenyewe wa Kenya wawepo juu, lakini unaona kama ndio hivyo watu wanaanza kuleta beef tena na wakubwa, kwa sababu muziki wa Tanzania ukifanyika huko hadi Kenya kule unakubalika. Unaona Alikiba juzi ameenda amepiga show, watu wanaimba ni fresh, lakini akija Mkenya hawezi kujaza watu kama vile.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kushirikiana, kwa sababu atakuja huku Diamond atampa support, wewe mjitokeze sehemu fulani. Hivyo ndio inavyokuwa, ndio muziki unazidi kukua. Unaona kama Chino msanii mdogo ana heshima, ndio maana amekuwa ana hela nyingi sasa hivi ukimwangalia, yani akiandaa show watu wanajaa kwa sababu ya hekima. Kwa hiyo na yule mkubwa pale kwa kiasi chake alikuwa ameteleza. Japokuwa alikuwa katika haki yake, lakini ameteleza kiasi kikubwa. Ilikuwa haina haja ya kuanza kuwatupia maneno mpaka watu wengine si nini. Hiyo ilikuwa ni swala tu la kuongea tu, kumcheki DM, kwa sababu unajua Diamond hata akiona message nani DM yake lazima tu atajibu, kwa sababu yule ni mtu mkubwa. Sure. Kumuelekeza tu brother, hata siku nyingine 1 2 3, msanii mdogo anapokuwepo usipende kuwahi kufanya show kwa sababu watu wataondoka. Ilikuwa ni jambo.